Hello, mambo vipi wapenzi wafuatiliaji wa kipindi changu kizuri kabisa cha Neema Duduma, urembo na vipodozi asilia. Leo nimekuja kuelezea kitu ambacho kitakusaidia hata wewe unayesikiliza video hii. Kuna hii tabia ya watu kuumia, yani ni jinsi gani unaweza ukafanya kitu kinachokuumiza kisiendelee kukuumiza. Hii ni njia ambayo huwa naitumia mimi. Mtu anayeniumiza mimi humuondoa kabisa kwenye akili yangu, kwenye maisha yangu, kwenye kila kitu changu. Unamuondoa kwa namna gani? Kwa mfano, unaweza ukawa labda kwenye kuongea na mtu mmepishana kauli, au kwenye mambo ya maisha mmepishana kauli. At the same time huyo mtu, kuna watu wanapenda mambo ya vijembe na kuna watu hatupendi. Binafsi kama mimi sipendi kabisa mambo ya vijembe. Mimi napenda business, wateja. Kwa hiyo mambo ya vijembe ukayachanganya na biashara, siku moja kimoja kitakushinda na utapoteza watu wa muhimu. Kuna wateja hawapendi mambo ya uswahili. Mfano mimi nikikosana na mtu either, yani huyo mtu tukawa tumekosana, akawa anatumia yani ile tuseme labda simu yake kushambulia, kwa mfano kama status unaletewa maneno hivi na hivi. Mimi njia ambayo huwa naitumia ni kuwa block watu kama hao. Kwanza kama nina namba yake ya simu nitafuta, kama nina akaunti yake Facebook tu ni marafiki nitamblock, kama ni Instagram nitakublock. Kwa hiyo ukiona nimekublock au nimekufanya chochote, ujue wewe tayari sio mtu wa kusafiri na mimi. Ndio maana nimekublock. Kwa sababu gani? Unapokuwa unaona vile vitu anavyofanya mwenzio, wewe hupendi vita, mtajikuta mnaanza kupigana, mnaanza kutukanana, mwisho wa siku kila mtu ataonekana ni mjinga. Kwa mimi kitu ambacho huwa nakifanya, nitafuta kila kitu chake. Kama ni Facebook nitamblock, kama ni kokote, yani yeye ndio atafute taarifa zangu na mimi sitotafuta taarifa zake. Na kuna wale messenger pia huwa na wacancel. Kabla hata hajaongea naambia sitaki kusikia. Huwa na heal mapema, na mtu anaweza akasema kwamba Neema ni mjinga, lakini mimi sio mjinga, wewe ndio mjinga. Nimeamua nisisafiri safari ya kipumbavu na mtu mwingine. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukawa na mtu either ni ndugu yako, ni rafiki yako, either ni mtu alikuwa mwenza wako, mmetengana, ili usiendelee kuumiza moyo wako, ukajikuta umetenda dhambi ambayo sio ya kwako. Unaweza ukatumia njia kama yangu, kata, kata kabisa. Ukishamkata mtu kama huyo, utakuwa na amani yako, utakuwa na furaha yako. Sasa kitakachotokea, mashambulizi huwa yanaonyesha madhaifu ya mtu. Kwa hiyo kama utakuwa haumshambulii huyo mtu, mwisho wa siku yeye atajiona mpumbavu na wewe utakuwa mshindi. Na ushindi wa ukimya ni mzuri. Hii nimejifunza mimi kutokana na ukiwa mfanyabiashara, uadui ni mwingi. Uadui ni mwingi na maneno ni mengi, na mengi yote ukifikiria, hata yule ambaye unahisi amekuchukia si ya kweli, lakini yeye kayachukulia personal. Kwa hiyo wengi huwa wanahisi kama mimi either ni robot au ni mtu ambaye huwa siumii. Sio kama siumii, lakini nikijua wewe ni mtu unayeniumiza, huo huo muda utaacha kuona taarifa zangu kunihusu. Either ukazitafute kwa rafiki, kwa sababu nitakucancel. Jifunze kucancel watu ambao wanakuumiza. Mtu yoyote anayekuumiza mcancel. Usije ukajikuta unaumia sana, unafanya kitu ambacho hukutarajia kukifanya. Kwa hiyo kama uko hapa unatazama hii video, kuna mtu alikuwa anakuumiza, cancel. Cancel ili yeye aje kujiona ni mpumbavu na wewe utakuwa ni mshindi. Kama ushauri huu utakusaidia, usiache kuacha comment hapo kwenye comment section. Lakini pia kama wewe ni mgeni kujiunga na kipindi changu, usiache kusubscribe, like, share ili na wengine waweze kufaidika na ujumbe kama huu. Nione kipindi kinachofuata. Bye.